Ni Jumanne Februari 6, 2018, mtazamaji wa NEC Television, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo asubuhi hii ili tuweze kupitia kwa ufupi kuona yale yaliyojiri katika habari mbalimbali siku hii ya leo na kupewa uzito katika magazeti yaliyotufikia. Mtakuwa nami Margaret Chambiri. Mtazamaji wa NEC TV, magazeti ya leo mengi yamepambwa na habari ya kuhusu maziko ya mwanasiasa mkongwe hapa nchini marehemu Kingunge Ngombale Mwiru. Nikianza na habari katika gazeti la Habari Leo, ikiwa ni toleo maalum la Afrika Mashariki, habari ya kubwa katika gazeti hili inasema faida za pasipoti za kielektroniki Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Museveni Kenyatta kama Magufuli kubana matumizi. Habari nyingine, ndege nyingine mbili kutua nchini Julai. Lakini pia katika gazeti hili la Habari Leo kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais John Magufuli akiweka mchanga kwenye kaburi la mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam hapo jana. Ni habari katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, gazeti la Mtanzania, habari kubwa yasema magwiji wa mzika Kingunge. Habari picha ni ile ile ikionyesha waombolezaji wakiwa katika maziko. Hapa habari inasema pumzika Rais Dr. John Magufuli, marais wastaafu Jakaya Kikwete, Benjamin Mkapa, Ali Hassan Mwinyi, makamu wa rais mstaafu Mohamed Gharib Bilali pamoja na mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula wakisubiri kumzika Kingunge Ngombale Mwiru katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam jana. Hii ni habari picha katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema TANESCO bandari vyatikisa bunge, kamati yasema haijui kiwango cha mafuta kinachoingia, yashangaa viwanja vya ndege vinane tu kati ya 58 kuwa na hati miliki. Ni habari katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari hapa inasema ujumbe wa Umoja wa Ulaya wamtembelea Lissu Ubelgiji. Lakini pia kuna habari picha hapa ikiwaonyesha marais wastaafu pamoja na viongozi wengine wakiwa katika maombolezo ya marehemu Kingunge Ngombale Mwiru, ambapo habari inasema mazishi ya Kingunge yawakutanisha viongozi. Ni habari katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru, licha ya maagizo ya JPM na Majaliwa, flow meters bado kizungumkuti, mkataba Tanzanite One waiumiza serikali. Lakini pia kuna habari inasema Bombardier ya abiria 262 kutua Julai. Habari picha hapa ni ile ile ya Kingunge ambayo habari hapa inasema ameacha historia, mamia wa mwaga wa mzika. Lakini pia kuna habari ikimwonyesha Rais John Magufuli akiweka shada la maua katika kaburi la mwanasiasa huyo mkongwe nchini. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti Nipashe, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa inayoongoza katika gazeti hili inasema bei kupiga simu kuwa karibu na bure. Lakini pia kuna habari nyingine ni ile ile inasema mamia wajitokeza kumzika Kingunge, na habari picha ile ile ikimwonyesha Rais Magufuli akiweka shada la maua katika kaburi la marehemu Kingunge Ngombale Mwiru. Gazeti The Citizen, habari kubwa ni ile inasema utabiri mpya wa ukuaji wa uchumi waonyesha hali ya uchumi kuendelea kukua. Inasema kwamba uchumi wa Tanzania unatarajiwa kukua katika kipindi cha miaka miwili, na sekta zinazotajwa kuongoza ni kilimo, ujenzi pamoja na sekta za bidhaa ambazo zinatajwa kwamba ndizo zitakuwa sekta kuu za kukuza uchumi. Lakini pia kuna ile inayosema maziko ya Kingunge yaliunganisha taifa. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti Daily News, mtazamaji wa NEC TV, habari inasema mradi wa ujenzi wa reli kuinufaisha Dar es Salaam. Kwa maana hiyo Tanzania Lakini pia kuna habari hapa inasema Kingunge taifa la wakutanisha wanasiasa katika kuomboleza. Lakini pia kuna habari ile ile inasema Afrika Mashariki zajikita katika ugunduzi wa mafuta na gesi. Habari picha ni ile ile ya Rais Magufuli akiweka shada la maua kwenye kaburi la Kingunge Ngombale Mwiru. Ni gazeti la Daily News. Mtazamaji wa NEC TV, gazeti la The Guardian, habari kubwa inasema wabunge wataka kufungwa kwa mita katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na kulipwa kwa TANESCO. Lakini pia kuna habari ile ile inaonyesha mamia waliofurika kumwaga marehemu Kingunge Ngombale Mwiru na kushiriki katika maziko yake. Ni habari kubwa iliyomo katika gazeti la The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa ufupi yaliyojiri katika habari za michezo kwa magazeti haya. Katika gazeti la The Guardian michezo, habari kubwa inasema wacheza tennis 8 wanaotumia viti vya magurudumu kushiriki katika mashindano ya mchezo huo huko Kenya. Lakini pia kuna kauli hapa ya waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akisema Tanga itanufaika kutokana na kupanda kwa timu ya Coastal Union katika mashindano ya Vodacom. Hili ni gazeti la The Guardian. Gazeti la Daily News habari kubwa inasema ni ile ya Yanga inaonekana kuikaribia Simba, ni baada ya mchezo wake inaweza kuikaribia Simba baada ya mchezo wake na Njombe Mji unaochezwa hii leo jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari inasema Lugalo, timu ya Lugalo kujiunga katika mashindano ya timu za Afrika Mashariki za mchezo wa golf. Mtazamaji wa NEC TV, gazeti la The Citizen michezo, habari kubwa inasema Yanga yaikaribia Azam. Ni timu, habari ile ni baada ya timu yake ya mchezo wake na Njombe, inatabiriwa kuwa itakuwa imepanda kiwango kidogo. Gazeti la Nipashe michezo, habari kubwa ni kauli ya Simba inasema siri ushindi hii. Jume aelezea mbinu za kushinda mwanzo mwisho. Ni gazeti Nipashe michezo. Gazeti la Uhuru, Boko kuilamba Azam. Lakini pia kuna habari nyingine, Yanga vitani leo. Hiyo ni gazeti la Uhuru, habari za michezo. Gazeti Mwananchi michezo, habari kubwa inasema Lyon ndani wakongwe wang'ara. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Njombe mji mdomoni mwa Yanga majeruhi. Ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania michezo, habari inasema rekodi za ibeba Yanga Sports Club kwa Njombe mji. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Okwi fit kuivaa Azam FC hiyo kesho. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema Yanga point muhimu, lakini pia kuna habari inasema nyota Kenya wakosa madola. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Mlikuwa nami Margaret Chambiri, nasema asanteni na asubuhi njema.